Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, ukweli wa mambo ni kwamba muungano wa Azimio la Umoja umeanza kugawanyika kwa makundi mawili. Mbona nasema hivi? Mtazamaji, taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba kuna baadhi ya viongozi ndani ya muungano wa Azimio la Umoja ambao wametangaza kutoelewana na kinara wao ambaye ni Raila Amolo Odinga. Taarifa za ndani ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba yule ambaye ni kiongozi wa chama cha TAP Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Eugene Wamalwa ambaye ni mojawapo wa vigogo wakubwa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja, amesema kwamba hatakubaliana na Raila Amolo Odinga endapo Raila Amolo Odinga atakuwa anawapotosha wafuasi wa Azimio la Umoja. Kulingana na Eugene Wamalwa ambaye ameweza kuhojiwa siku ya leo moja kwa moja na kituo cha habari cha Sulwe FM, Eugene Wamalwa ameweka wazi kwamba endapo Raila Amolo Odinga ataweza kuidhinisha ripoti ya mwisho ya mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja, basi Eugene Wamalwa ataweza kutofautiana pakubwa na Raila Amolo Odinga na hataweza kumfuata Raila Amolo Odinga. Kulingana na Eugene Wamalwa, anasema kwamba kamati ya mazungumzo ambayo iliongozwa na Kalonzomusyoka na yule ambaye ni kiongozi wa wengi kwenye bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah ilifaa kuangazia swala la gharama ya maisha, na ambapo Wamalwa anasema kwamba kamati hiyo haijaweza kuangazia swala hilo, na ndio maana yeye anajitenga na mkondo ama na usimamizi na maamuzi ya muungano wa Azimio la Umoja. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, ambapo pia tuliweza kushuhudia yule ambaye ni kiongozi wa chama cha NARC Kenya, namzungumzia Bi Martha Karua, pia alionekana kutofautiana na maamuzi ya muungano wa Azimio la Umoja ama maamuzi yaliyotolewa na kamati ya mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja, wakisema kwamba haijaweza kuangazia gharama ya maisha. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Eugene Wamalwa kuna uwezekano kwamba huenda akajitoa Azimio la Umoja, ama hisia zako ni zipi?